Yaani unakuwa na roho ambayo hata sura yako huendani navyo.
Unanipazia sauti mimi wewe? Babu kubwa wewe. Kama unazungumza na nani? Mimi ni mwanaume katika hii nyumba. Usivuke mipaka. Elewa. Na usinipangie jinsi gani ya kuishi na kila mtu. Mimi ndio mwenye maamuzi na pesa natafuta mimi. Ndio maana juzi nimekula chakula ulichokiandaa wewe. Nimeenda chooni najiuliza shida nini, tatizo kipi, kumbe ni wewe. Nisikize nikwambie wewe mpumbavu. Wewe ni kama mbwa humu ndani. Kula yako, lala yako, kila kitu chako nakijua mimi. Basi usivuke mipaka. Tambua unaishi na nani na unakaa kwa nani. Pumbavu wewe.
Ukishakipata unaweza kufanya vingine vyote unavyovihitaji. Maana unajua ni kijana, una mahitaji mengi sana. Sijui unanielewa?
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu.
Habari za huko?
Nzuri, sijui nyie huko na familia mnaendeleaje?
Ah, namshukuru Mzungu mama yangu maana muda kweli huko mjini jamaa, mnaangalia magorofa yenyewe tu.
Hamna mjomba, hamna hata chochote cha kuangalia huku.
Sasa nilikuwa nataka nikupe taarifa. Nataka nije huko jamani, kuna kazi nataka nije niifanye.
Mjomba, mbona mapema hivyo afu kuniambia unataka uje lini?
Yaani hapa ninavyozungumza nataka nipanganike kesho nije huko.
Sasa mjomba, kesho ndo unataka uanze kuja au kesho ndo unakuja?
Yaani hapa nachokitaka mimi kesho asubuhi mapema nije huko mjini, maana nimeshachoka kila siku kula majani kama mbuzi vile.
Sawa mjomba, lakini mbona ghafla?
Ah, kuna vitu nataka tuje tuzungumze kwa sababu kuna vitu nataka niviweke sawa. Sasa nikasema ni bora nikupigieni kwa sababu nyinyi ndio wenyeji wa mjini tena, si unajua?
No, lakini mjomba bwana ungeniambia, ila hamna shida, akifika nitajaribu kuongea naye alafu ndo nitakujulisha mjomba wangu, sina shida.
Basi naomba unifikishie salamu zangu.
Karibu mume wangu.
Hivi ni lini nitaweza kuongea maneno yangu ukaweza kuyasikiliza na kuyatimiza kama ninavyotaka? Eh? Kwa nini unapenda kujifanyia maamuzi tu? Au lini katika nyumba hii ushamuona kuna ndugu yangu hata mmoja kaja hapa? Ina maana mimi sipendi ndugu zangu wanitembelee, sio? Eh? Sasa hivi kuna mpumbavu wako huko ndani. Hajui kufanya usafi, hajui kufanya kitu chochote kile, kazi yake ni kula tu. Nafika sasa hivi nakuta unaongea na mpumbavu wako mjomba wako, unamwambia aje hapa. Ina maana mimi na chakula cha mgao?
Inatosha Brown. Hivi kwani unakuwa na roho mbaya sana wewe? Yaani unakuwa na roho ambayo hata sura yako huendani navyo.
Unanipazia sauti mimi wewe? Babu kubwa wewe. Kama unazungumza na nani? Mimi ni mwanaume katika hii nyumba. Usivuke mipaka. Elewa. Na usinipangie jinsi gani ya kuishi na kila mtu. Mimi ndio mwenye maamuzi na pesa natafuta mimi. Kukaa kwako nyumbani, kula, kunifulia, sio kufanya kazi ndogo ndogo, usijione unaweza kunipanda kichwani mpumbavu wewe. Usinipangie njia ya kupita mjinga. Nadhani umenielewa. Pasua kichwa wewe. Wewe. Mpumbavu.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu.
Wewe. Wewe. Unacheza TV unajua thamani yake? Eh? Ukijaribu unajua Tony, kuna muda unaona kama mimi naongea sana, lakini la hasha, mimi siongei sana. Na kufundisha jinsi gani ya kuishi na watu. Wewe ni mtu mzima, uwezo ukafika hapo kwenye TV unabonyeza bonyeza ukijaribu. Hivi kwa kujiangalia kijijini kwenu, nani mwenye pesa kununua TV kama hii? Eh? Hakuna muda unapenda tu niongee na kufundisha maisha mdogo wangu. Vitu vya umeme hivi havichezewi. Lini mnaona mimi bosi wako nimekuja nimebonyeza bonyeza, ndio maana kuna remote. Eh, remote imenunuliwa Kazi gani jamani? Eh?
Bosi, mimi sijachezea TV. Wewe umefika tu umekurupuka ukaanza kuongea. Mimi nilikuwa nafutafuta vumbi, natoa uchafu. Kwa hiyo mimi sikuwa nachezea, afu mimi ni mtu mzima. Najua hichi kitu ni kizuri na hichi ni kibaya. Kwa hiyo hapo uliponikuta mimi.
Usinijipishe mpumbavu wewe.
Brown. Hivi ni unapenda kumfokea kijana wa watu? Kakosea nini huyo hapo? Na wewe, toka. Hivi. Yaani nataka kujua ni lini utajifunza kuficha hayo makucha yako. Hata kidogo tu. Kijana watu hajafanya chochote maskini ya Mungu, lakini unataka kuanza kumpiga. Kosa lake ni nini? Eh?
Nisikilize nikwambie Mira. Sio kama mimi napenda kumlalamikia Tony. Lakini hujakuta kitu gani Tony anafanya hapa. Tambua Tony ni mtu mzima. Hawezi kukaa akawa anabonyeza hivi TV tui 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 kama mtoto mdogo. Kwa anapokosea lazima nimrekebishe na nimweke sawa na nimfundishe jinsi gani ya kuishi na watu. Kosa langu ni lipi sasa hapo?
Unafundisha jinsi ya kuishi na watu vizuri, si ndio? Kwa hiyo watu wanafundishwa kuishi na watu vizuri kwa kupigwa.
Nisikilize nikwambie. Siku zote huruma sio malezi. Nimejaribu kuongea naye taratibu akashindwa kunielewa. Na nikaamua kumwadhibu. Alafu kila kitu kinachoendelea humu ndani ni mimi ndo ninayepanga, sio mtu mwingine. Kuanzia kula yake, kuishi kwake, kila kitu chake ni mimi, sio mtu mwingine. Kwa kila ninachokizungumza lazima nisikilize na lazima afuate mimi ninavyotaka. Na kama unamtetea, si ndio, na unamwonea huruma, basi utatoka wewe pamoja na yeye. Nimemaliza.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu, kila siku vita moyoni, tabasamu juu, machozi ndani. Waliona mwili unasimama, lakini roho ilikuwa inapiga magoti. Nilijiuliza mara elfu, je, nitavuka hii njia? Giza lilikuwa refu, lakini moyo ulikataa kufa. Ah.
My boss, maumivu yalinifundisha kuwa imara. My boss, upendo ulinipa nguvu ya kusimama.
Kutoka unyanyasaji hadi furaha, leo nimesimama bila hofu. Nililia nikavunjika, lakini leo naishi. My boss.
Nilipenda bila masharti, nikapokea jeraha kama.
Tony.
Naam bosi.
Tony, mbona unalia?
Hamna bosi, mimi niko sawa.
Najua unayopitia. Maana mume wangu mimi najua kabisa ni mkorofi. Kashakuzingua tena hapo. Kwa ndio maana unalia hapa, kuna kuuliza unaniambia kwamba hamna kitu. Na ingalikuwa umefokewa, umesema. Ila usiwaze wala usijali. Mimi niko na wewe. Utajua jinsi gani nitafanya mali nikusaidie.
Bosi, dunia inazunguka sana. Kuna usiku na kuna mchana. Na pia nimejifunza vitu vingi sana kwenye haya maisha. Kwenye kutafuta, utafutaji wa pesa ni mgumu sana.
Ngumu, lakini mimi silii kwa sababu ya bosi kunifanyia yale anayofanya. Mimi najua ni moja ya mafundisho anayofanya kwangu kwenye maisha yangu.
Sawa, nashukuru umejua hivyo. Uwe na siku njema.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu, kila siku vita moyoni, tabasamu juu, machozi ndani. Waliona mwili unasimama, lakini roho ilikuwa inapiga magoti. Nilijiuliza mara elfu, je, nitavuka hii njia? Giza lilikuwa refu, lakini moyo ulikataa kufa. Ah.
My boss, maumivu yalinifundisha kuwa imara. My boss, upendo ulinipa nguvu ya kusimama.
Kutoka unyanyasaji hadi furaha, leo nimesimama bila hofu. Nililia nikavunjika, lakini leo naishi. My boss.
Nimekuja hapa kukuambia kitu kimoja. Unajua tu mimi kama mdogo wangu ni kama ndugu yangu kwa upande mwingine, na nimeamua leo nije nikwambie hivi, Tony, katika utafutaji huwa kuna vikwazo vingi sana, na kwenye kutafuta hakuna kuchoka. Kila anayechoka huwa ameshapata. Kwa hiyo nilikusihi sana mdogo wangu, jitahidi sana. Najua kuna vitu vingi unapitia, utakwazwa, utapigwa, utasemwa, ila kubaliana na vyote, maana kuna kitu unakitaka. Ukishakipata tu unaweza kufanya vingine vyote unavyovihitaji. Maana unajua ni kijana, una mahitaji mengi sana, sijui unanielewa. Kwa hiyo ingekuwa vizuri sana kama ungeweka moyo wako hapo, ukautuliza, ukasema mimi nahitaji hiki, nyumbani kuna shida, wanahitaji pesa. Wewe mwenyewe unaona juzi pale nimetumia mwanangu pesa. Kwa hiyo Tony, mdogo wangu, nilikuwa naomba sana na nakusihi kama dada yako, japokuwa sio ndugu, lakini mpaka tunakaa hapa tunaishi wote, tunaamka wote, tunashinda wote, mimi mpaka hapa ni mdogo. Nilikuwa nakusihi sana, zingatia nilichokuambia, utakuja kunishukuru baadaye, hata kama sio leo, baadaye.
Bosi, mimi nakuelewa sana tu, na pia katika hilo niseme kwamba mimi mwenyewe najua katika maisha siku zote kuna majira na nyakati. Mimi na imani mimi majira yangu hayajafika. Mungu akiblesi na akinibariki pia majira yangu yatafika. Kwa hiyo nishukuru sana kwa ushauri wako na nishukuru pia kwa ukarimu wako. Mungu azidi kuendelea kukuongezea maarifa zaidi. Nashukuru sana kwa unavyonionyesha upendo, unavyonichukulia kama mdogo wako. Mungu azidi kubariki na ubaki na moyo huo.
Alafu kingine, mimi na wewe tumekaa hapa sasa kwa muda mrefu, muda mrefu sana. Sioni kama kuna umuhimu wa wewe kuniita mimi bosi, na ilikuwa tunashinda wote hapa, tunaamka wote, tunalala wote. Unaweza ukaniita tu jina langu Angel.
Kwenye jina hapo, maanake ukweli mimi namuogopa sana mume wako. Mume wako akisikia kwamba mimi nakuita sijui Angel, atafikiri kwamba mimi sikuheshimu. Na mimi kama unavyojua navyomuogopa sana mwanaume wako. Kwa hiyo hiyo haijakaa sawa, acha tu nikuite bosi.
Sikulazimishi sana, maana mpaka hapo nimekuelezea vingi sana. Ukiamua kunielewa utanielewa, na pia ukiamua kupotezea sawa.
Nia yangu ilikuwa ni naweza nikakuacha ukaendelea na kazi zako. Kumbuka, nafikiri umenielewa Tony, si ndio?
Ndio bosi.
Kuwa mwangalifu.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu, kila siku vita moyoni, tabasamu juu, machozi ndani. Waliona mwili unasimama, lakini roho ilikuwa inapiga magoti. Nilijiuliza mara elfu, je, nitavuka hii njia? Giza lilikuwa refu, lakini moyo ulikataa kufa. Ah.
My boss, maumivu yalinifundisha kuwa imara. My boss, upendo ulinipa nguvu ya kusimama.
Kutoka unyanyasaji.
Wewe. Ni upumbavu gani ambao unaofanya? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kushika chakula changu mkono wako mchafu? Take bacteria wamejaa chungu mzima mikononi mwako. Ulishindwa kuosha mikono au kuvaa gloves na kuniandalia chakula? Eh? Hata uko ofisini wakiniletea chakula lazima wavae gloves. Wawe wasafi. Na mjitazame juu mpaka chini. Unaweza kuniandalia chakula jinsi ulivyokuwa hivyo? Ndio maana juzi nimekula chakula ulichokiandaa wewe. Nimeenda chooni najiuliza shida nini, tatizo kipi, kumbe ni wewe. Nisikize nikwambie wewe mpumbavu. Wewe ni kama mbwa humu ndani. Kula yako lala yako, kila kitu chako nakijua mimi. Basi usivuke mipaka. Tambua unaishi na nani na unakaa kwa nani. Pumbavu wewe.
Bosi, kwani kosa langu mimi nini? Hmm? Kosa langu mimi kuandalia mkate kwa mikono, kushika mkate kwa mikono yangu? Hmm? Au kosa langu mimi kuamka mapema na kukuandalia chai, bosi wangu? Maisha ni mazuri sana bosi. Sijui kwa nini unanifanyia hivi. Hmm? Sijui kama toka nifike hapa kwako unakaa unanigombeza, unanitreat kama vile usijui unitaki. Hmm? Bosi, na mimi ni binadamu, nina kila sifa za kupewa haki ndani ya nyumba. Najua uko na pesa sawa, una mali, lakini katika haya maisha usimdharau maskini kwa sababu ana pesa.
Unanipangia mimi siku? Unanipangia jinsi gani ya kuishi ndani ya nyumba yangu? Nisikilize wewe. Nisikilize. Usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Mimi sio mpumbavu, mimi sio mjinga. Si unaelewa? Kama maskini na kama tajiri, tafuta maisha yako kama jambo jepesi. Pesa ziokotwi, pesa zichimbwi, zinatafutwa. Ukae bure humu ndani na kulipa na unakula. Jinga wewe. Na kama bora chai, kunywa wewe.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu, kila siku vita moyoni, tabasamu juu, machozi ndani. Waliona mwili unasimama, lakini roho ilikuwa inapiga magoti. Nilijiuliza mara elfu, je,
Pesa.
nitavuka hii njia? Giza lilikuwa refu, lakini moyo ulikataa kufa. Ah.
My boss, maumivu yalinifundisha kuwa imara. My boss, upendo ulinipa nguvu.
Lakini leo naishi.
Ni upumbavu gani ambao unaofanya? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kushika chakula changu mkono wako mchafu? Cheki bakteria wamejaa chungu mzima mikononi mwako. Ulishindwa kuosha mikono au kuvaa gloves na kuniandalia chakula? Eh? Hata uko ofisini wakiniletea chakula lazima wavae gloves. Wawe wasafi. Na mjitazame juu mpaka chini. Unaweza kuniandalia chakula jinsi ulivyokuwa hivyo?
Sijui kama toka nifike hapa kwako unakaa unanigombeza, unanitreat kama vile usijui unitaki. Bosi, na mimi ni binadamu, nina kila sifa za kupewa haki ndani ya nyumba. Najua uko na pesa sawa, una mali, lakini katika haya maisha usimdharau maskini kwa sababu ana pesa.
Nataka nini? Yeah. Halo mjomba.
Habari za huko?
Salama, mnaendeleaje huko?
Ah, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyinyi huko.
Ah, sisi hatujambo.
Ah, sasa nilikuwa nakupa taarifa, kesho nataka kuja huko kwako.
Naam mjomba.
Sasa nilikuwa naomba uje unipokee hapa stendi Mbezi, maana unajua tena na muda sana sijafika Dar es Salaam, kwa nishapasahau.
Sawa mjomba, usiwe na shaka, mimi nitakuja mpaka hapo. Maana binti yako aliniambia kuwa unaweza ukaja kati ya leo au kesho. Hivyo basi acha niweke mambo yangu sawa. Alafu kesho nitakuja mpaka hapo, nitakuchukua turudi wote nyumbani.
Basi nashukuru sana.
Sawa mjomba, nikutakia siku njema.
Na wewe pia.
Giza lilikuwa refu, lakini moyo ulikataa kufa. Ah.
My boss, maumivu yalinifundisha kuwa imara. My boss, upendo ulinipa nguvu ya kusimama.
Kutoka unyanyasaji.
Fix. Nisikilize nikwambie, sawa? Hayo tu umesababisha wewe. Hayo tu umesababisha wewe Fix. Kwa sababu toka mwanzo nilikwambia lakini ukashindwa kunielewa. Tambua ndo mhasibu, unajua ndo mhasibu wa kampuni, sio mtu mwingine Fix. Kwa kila kitu lazima nikuachie wewe. Nisikilize sasa nikwambie kitu cha kufanya sasa hivi. Chukua milioni 1 tuma kwenye akaunti yangu. Hiyo pesa nyingine wape wafanyakazi mishahara yao. Shida nini sasa? Nikwambie hivi, chukua milioni 1 tuma kwenye akaunti yangu. Hao wengine wape mishahara yao. Sitaki kupigizana kelele na wewe Fix. Sitaki hela yoyote ile ipungue wala hela izidi. Unanijua vizuri. Ehe. Fanya kama nilivyokuambia. Fanya kama nilivyokuambia. Mimi kwa sasa nimeshatoka, nipo nyumbani. Nishatoka kazini, hapo nipo nyumbani. Ndio maana kila kitu nimekuachia wewe. Siwezi nikahangaika na mishahara wakati mhasibu upo. Umeona sasa? Umeona sasa miosho yako? Nikwambia nataka nitafute mhasibu mwingine, unaanza kulalamika. Shida nini sasa? Mimi sasa hivi nimetoka zangu kazini, nipo zangu nyumbani hapa. Ndio maana nikasema ngoja nikupigie simu ili mali maagizo nikuachie kwa sababu ni mhasibu. Haina haja ya samahani, nimemaliza. Fanya kama nilivyokuambia.
Milioni 1 itume kwangu sasa hivi. Tony? Tony? Hebu leta maji ya kunywa hapa sasa hivi.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu, kila siku vita moyoni.